Mimi ni Salum Pelembo, mchambuzi kutoka Magic FM pamoja na Channel 10. Kubwa ni kuhusu ishu ya Feisal ambayo mtandaoni imekuwa inawapiga miluzi wengi. Nikisema kwa maana whistleblowers, kila mtu amekuwa anaandika taarifa zake, kila mtu amekuwa anazungumza ishu yake juu ya ishu hii, lakini kimsingi ukijaribu kulitafakari kwa kina, kwanza ni sakata ambalo litaenda kuwa ni life changing, kwa maana linaenda kubadilisha taswira ya namna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwenye usajili wa Tanzania kwa upande wa wachezaji wa ndani, lakini pia kwa upande wa wachezaji wengine ambao kimsingi nao wamekuwa wana changamoto kama hizi. Kumekuwa kuna ishu ya maslahi yakijaribu kuzungumzwa, lakini watu wengi wanasahau kwamba haya yote yalikuwa ni sehemu ya makubaliano na mikataba ambayo mchezaji aliingia. Kwenye hii dunia ya biashara huwa hakuna simile, hakuna namna ambavyo mtu anastahili kuonewa huruma kwa makubaliano ambayo yeye aliingia, lakini imetoa room ya kufanya negotiations upya kama ambavyo kunakuwa kuna makubaliano kwenye mikataba. Pale ambapo unahisi una thamani zaidi, unakaa chini na waajiri wako, mnaweza kulizungumza into details na kuona ni namna gani unaweza kwenda kuwa ni mwenye kufaidika. Ukitazama sakata lenyewe jinsi lilivyo, kuna grounds sakata linaleta ukinzani mkubwa, especially kwenye vipengele vya mikataba ambavyo vipo kwenye mkataba wa Feisal pamoja na regulations ambazo zinaongozwa ama zimewekwa kama mwongozo kutoka FIFA juu ya usajili wa wachezaji. Kuna issue ya unilateral termination ambao ni kwenye kipengele cha 16 kwenye hizo kanuni za uhamisho kwa wachezaji ambacho kinazungumzia kuvunja mkataba pasina sababu zozote katikati ya msimu, ni kitu ambacho hakiwezekani, na it's a case ambayo ukitazama ni Feisal ameenda kuifanya na inatengeneza ugumu kwenye hii issue, lakini in the other means ni mkataba wake yeye mwenyewe kama mchezaji ambao una vipengele viwili vyenye concern kubwa. Kipengele cha 14 ambacho kinazungumzia issue ya mchezaji kuondoka kwenye club, namna ambavyo ataruhusiwa kuondoka, tunasema extraordinary termination ya mkataba ambayo ilikuwa inamhitaji kulipa mshahara wake pamoja mshahara wa miezi mitatu pamoja na signing fee, kile kiasi ambacho kilitumika kumsajili. Lakini kuna kipengele cha 18 ambacho kinazungumzia future transfer, mchezaji pale ambapo anaweza kuondoka baadaye kwa uhamisho wowote, namna klabu inavyoweza kwenda kufanya biashara na kubenefit. Moja ilikuwa ni negotiation kwa maana ya klabu kukubaliana na fees ambazo wangekubaliana na klabu nyingine, na ni makubaliano, ingeweza kuwa bure, ingeweza ni kuwa kwa milioni 10, 20, 30, milioni, bilioni 1. Ni makubaliano kati ya klabu na klabu kufanya biashara. Lakini kama haya yote yangeshindikana, ndo release clause yake ingeweza kuwa triggered ya dola 100,000 kama ambavyo mkataba wake umekuwa unaainisha ama kueleza. Kwa hiyo inatuacha kwenye mkanganyiko mkubwa sana, ni ground zipi zitatumika kwenye kuiamua hii kesi. Ndio maana umeona bado kumekuwa kuna maneno kutoka pande zote, kila mtu amekuwa anazungumza pasina kujua uhalisia na uhakika uko wapi, kwa sababu kwenyewe kwenye vipengele vya mkataba wake kunaonekana kuna mikanganyiko mikubwa. Ni Feisal ambaye alivunja mkataba kwa kipengele cha 14, lakini je, ni kipengele ambacho kilikuwa kinamruhusu yeye kuondoka au ni Feisal ambaye alistahili kufuata kipengele cha 18 ambacho kilikuwa kinakwenda kutrigger release clause yake na yeye kustahili kuilipa hiyo release clause? Lakini mbaya zaidi umekuwa ni kuna uhusika wa klabu ambayo yenyewe haijawahi kuzungumza na haijawahi kukubaliana na the issue ambayo imekuwa inaendelea, ambayo ni klabu ya tatu. Watu wamekuwa wakihusianisha sana Azam, lakini kimsingi kwenye hili linabakia tu kuwa ni la Feisal pamoja na klabu yake.
Okay, na tuangalie sasa kuhusiana na wapi unadhani Young Africans wamekosea kwa mtazamo wako, lakini pia wapi Feisal amekosea. Nadhani kwa Feisal tumeshaona, kwa Young Africans wapi wamekosea na ni kitu gani kinaweza kikafanya ili jambo likaisha haraka.
Nafikiri kwa Young Africans sio issue ya makosa, ni issue ya kuona na namna gani wangeweza ku warevalue wachezaji wao, kwa sababu yes, kuna makubaliano, lakini kuna common sense kwenye makubaliano. Lazima mfikirie kwenye jicho la tatu. Feisal amekuwa ni mchezaji muhimu Possibly angeweza kuattract watu wengine kuingia, na ukiacha Feisal kumekuwa kuna wachezaji wengine bora kwenye klabu. Kwa hiyo ni kwa namna gani unaweza kukaa chini na kuboresha maslahi yao, kuona namna gani wangeweza kufaidika, then ingekuwa ni kitu kizuri. Lakini hii iondoke kama somo sana, funzo in the future days, namna gani mnaweza kudeal na matatizo kama haya ili mradi asiweze kutokea pindi ambapo wachezaji wenu bora wamekuwa na uhitaji. Nakumbuka miaka ya nyuma aliwahi kufanya biashara ya Ngasa, maybe ingekuwa ni room nzuri ya kufanya biashara wakati huu, lakini kwa sababu ya mkanganyiko uliokuwepo kati ya mchezaji na klabu, inasemekana kumekuwa kuna room ya wao wawili kuzungumza na kuona namna gani wangeboresha maslahi, haikufanyika. Matokeo yake imeenda kuwa ni tatizo sasa, limeenda kuwa ni changamoto, wakati ilistahili kuwa biashara. Kama kuna watu wamefika na wanaona wana potential ya kumnunua mchezaji, basi walistahili kuja klabuni wakazungumza na kuona klabu ingenufaika vipi kwenye move ya mchezaji ambao ameenda kuwa bora kwa kipindi chote akitumika kwao.
Mara kadhaa inasemekana kwamba Feisal amekuwa akizungumzia namna ya kuongezewa bonus yake katika mkataba uliopita, katika mkataba uliopo. Unadhani Young Africans walichelewa kuzungumza naye mpaka anafikia haya, anaikuwa dau kubwa kwa mujibu wa tetesi zilizopo?
Obviously vitu vingefanyika on time, maana yake haya yote yasingefikiwa. Siamini kama kumekuwa kuna tatizo lingine kwa Feisal. Feisal anacheza Young Africans, sehemu ambayo una guarantee ya kushinda mataji ukiwa unacheza. Ni miongoni mwa klabu kubwa kwenye nchi, una guarantee ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kitu pekee ambacho kinaonekana kinataka kumfanya move ni maslahi. Kwa hiyo kama mambo ya maslahi yangekuwa settled mapema, maana yake ingekuwa ni rahisi kuendelea kusalia klabuni. Na kitu pekee ambacho kinawezekana kikambakisha ni maslahi. Kwa hiyo ni wao kufika kwenye meza na kukubaliana na kuona namna gani huko mbeleni sasa kungeweza kuwa kuna faida kwa pande zote mbili. Lakini delay ya hili jambo limepelekea jambo lenyewe kuwa limetengenezea mkanganyiko mkubwa na kufanya sasa umma kufahamu hata yale ambayo hatukustahili kufahamu, mambo ya mshahara mchezaji anaolipwa, mambo ambayo ya signing fee aliyotoka. Tumeona mikataba imeanikwa mitandaoni, kitu ambacho hakikustahili kufikia huko kama vitu vingeenda sawa. Lakini na sofa bado sitetei wala kufurahishwa na hiki ambacho kimefanyika. Pande zote zinatakiwa zikae chini na kuona namna gani wangeweza kulinda integrity yao in the future days.